Wilaya ya Songea mjini, maadhimisho tulizindua tarehe 26 mwezi wa kwanza 2023 kwa tukio la kupandisha bendera hapa mjini pamoja na darasa la itikadi. Tukio lilitambulika kwa jina la bendera hewani. Tarehe 27 mwezi wa kwanza 2023, Chama cha Mapinduzi tulishiriki ujenzi wa madarasa ya shule ya msingi Sabasaba kule Matalawe, zoezi lililoongozwa na jumuiya ya wazazi. Na tarehe 30 mwezi wa kwanza 2023, Chama cha Mapinduzi tulishiriki ujenzi wa nyumba ya mtumishi katika nyumba ya mtumishi katibu wa UWT wilaya inayojengwa kata ya Ruwiko, zoezi ambalo liliongozwa na jumuiya ya wazazi UWT. Ndugu waandishi wa habari, tarehe 31 mwezi wa kwanza 2023 hadi tarehe 2 mwezi wa pili 2023, Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songea mjini kilipita kukagua miradi na maeneo na ya ndani ya kata zetu zote, miradi na maeneo ya chama ndani ya kata. Zoezi hili lilifanywa na kamati ya siasa ya wilaya ambayo iliongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songea mjini ndugu yetu Mwinyi Msolomi. Tarehe 3 mwezi wa pili, kamati ya siasa ya wilaya ilipita na kukagua miradi ya serikali ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya chama ya CCM mwaka 2020 hadi 2025. Na tarehe 4 mwezi wa pili 2023, Chama cha Mapinduzi tulihitimisha maadhimisho kwa kupokea taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 hadi 25 katika kipindi cha Julai hadi Desemba 2022 iliyowasilishwa na mkuu wa wilaya kwenye halmashauri kuu ya CCM ya wilaya. Lakini katika matukio yote hayo kuliambatana na zoezi la uingizaji wanachama wa Chama cha Mapinduzi wapya, usajili kwa njia ya TEHAMA pamoja na ulipaji ada kwa chama na jumuiya. Ndugu waandishi wa habari, kupitia kikao cha halmashauri kuu ya CCM wilaya iliyoketi tarehe 4 mwezi wa pili 2023 chini ya mwenyekiti wa CCM wilaya ndugu Mwinyi Msolomi iliazimia mambo yafuatayo. Moja, kwa kauli moja ya halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Songea mjini ilimpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa CCM Taifa kwa kazi kubwa anazozifanya kwa taifa letu katika kutuletea maendeleo hasa kwa wilaya yetu ya Songea mjini kwa sekta zote. Fedha nyingi zimekuja kwa ajili ya miradi ya maendeleo inayotekelezwa. Basi tunampongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano. Hongera, hongera, hongera sana. Pia halmashauri kuu imempongeza sana Mheshimiwa mbunge na waziri wa Katiba na Sheria ndugu yetu Dr. Damas Daniel Ndumbaro, ndiye mbunge Namna anavyowawakilisha vyema wananchi wa jimbo la Songea mjini katika kuwaletea maendeleo, naye tunasema hongera sana. Kama mnavyotambua, ndugu Damas, Dr. Damas, waziri wa Katiba na Sheria, anavyoupiga mwingi hapa mjini, kwa kweli tunamshukuru sana. Pia halmashauri kuu hiyo imewapongeza waheshimiwa madiwani wote wa wilaya yetu pamoja na watendaji wakiongozwa na mkurugenzi wa manispaa ya Songea wanavyoisimamia vyema miradi katika manispaa yetu, nao tunasema hongera sana. Kipekee kabisa, halmashauri kuu ya CCM wilaya imeipongeza kamati ya siasa ya mkoa inayoongozwa na ndugu Odo Kilian Mwisho, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Ruvuma, kwa kufanya ziara kubwa ya kukagua utekelezaji wa ilani kwa halmashauri zetu zote za mkoa wa Ruvuma. Tunampongeza sana naye ndugu yetu mwenyekiti Kilian Odo Kilian Mwisho. Mbili, halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Songea mjini imeazimia kwa pamoja kuziagiza kamati za siasa za kata kwa kushirikiana na serikali pamoja na wazazi kuwabaini wazazi au walezi ambao hadi leo watoto wao hawajaripoti shule kwa maana ya kidato cha kwanza cha 2023. Imeziagiza kuchukua hatua haraka sana ili watoto wote ambao walikuwa bado hawajaripoti waripoti mara moja, kwani serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Rais Samia imeboresha miundombinu yote kwenye shule zetu za sekondari hiyo, hivyo hakuna tena sababu ya watoto kutokwenda shule. 54,500 na point hivi, lakini katika usajili mpaka sasa tumesajili wanachama 23,000 kwa sababu kutokana na vitendea kazi, kwa sababu unajua tunatumia simu na simu ni gharama. Kwa hiyo hadi sasa wilaya yetu tumefanikiwa kupata simu 8 ambazo zinaendelea usajili kwa kipindi hiki. Mwaka jana zilikuwa simu 2 tu, lakini mwaka huu 2023 tumeongeza simu 6 na sasa hivi tuna simu 8. Kwa hiyo hesabu inazidi kuongezeka ya usajili, na tunategemea tutakapofika Juni tutakuwa tumewafikia watu wote 53,000 hao. Sasa hivi tuna mikakati mbalimbali ambayo tunaiendesha kupita maeneo mbalimbali, hasa hasa kwenye masekondari ambapo watoto sasa wanamalizia malizia. Lazima tupate wanachama wapya na kwa wingi. Nafikiri mpaka kufikia Juni hiyo niliyosema tutakutana, yawezekana tutapata hesabu iliyoko kamili zaidi, na lengo la Songea mjini kupiga hatua.